Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I said you must make sure
Nasema lazima uhakikishe
in order to know Holy Spirit is inside you.
ili umjue Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
Don't judge anyone.
Usimhukumu mtu yeyote, kwa sababu Roho Mtakatifu
Because the Holy Spirit carried the mind of God.
amebeba fikra za Mungu, na fikra za Mungu ndani ya Roho Mtakatifu kwetu
And the mind of God inside the Holy Spirit to us is to demonstrate His love,
ni kudhihirisha upendo wake,
to demonstrate His mercy, His goodness, His kindness, His humility, His patient heart upon our life.
kudhihirisha rehema zake, wema wake, utu wake, uvumilivu wake juu ya maisha yetu,
Because all that is from the heart of God
kwa sababu yote kutoka katika moyo wa Mungu yako ndani ya Roho Mtakatifu.
is inside the Holy Spirit. Holy Spirit carries all.
Roho Mtakatifu amebeba yote, kama Yesu alivyotuambia
Like the way Jesus, he told us that he will teach you all.
kwamba atawafundisha yote, atawafundisha yote.
He will teach you all. So meaning all that is from the heart of God, Holy Spirit will teach you.
Maana yake yote kutoka katika moyo wa Mungu, Roho Mtakatifu atatufundisha.
But are you ready to learn?
Lakini wewe uko tayari kujifunza?
Are you ready to learn?
Uko tayari kujifunza?
Because all the knowledge of God is inside the Holy Spirit.
Kwa sababu maarifa yote ya Mungu yako ndani ya Roho Mtakatifu.
Are you ready to learn?
Je, uko tayari kujifunza?
If you are ready to learn,
Kama uko tayari kujifunza,
your life will never be the same.
maisha yako hayatabaki kama yalivyo.
I know Christianity life is a great journey
Najua maisha ya Kikristo ni safari kubwa mno, kwa sababu ya kitu kimoja.
because of one thing. Still we have the DNA of religious
Bado tuna vinasaba vya udini vipo ndani yetu.
is inside. That's how we judge one another even though we are Christian.
Ndio maana tunahukumiana ingawa sisi ni Wakristo.
That's what makes Apostle Paul to rebuke Peter
Hilo ndilo lilimfanya Mtume Paulo amkemee Petro pasipo kuiogopa mamlaka,
without fearing the authority. Why? The DNA of Pharisees.
kwa sababu ya vinasaba vya Mafarisayo.
You know, most of us, we are coming from the religious church.
Unajua wengi wetu tumetokea kwenye makanisa ya dini huko.
All of us, we know where we are coming from.
Wote tunafahamu tulikotoka.
Others, they were non-believer.
Wengine walikuwa sio waamini kabisa.
Glory belongs to God upon you.
Utukufu uwe kwa Mungu kwa ajili yako.
Why?
Kwa nini?
You are more safe more than religious.
Uko salama zaidi kuliko waliokuwa kwenye dini.
I don't know what I'm saying here.
Sijui kama kuna mtu anaelewa anachosema hapa.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I said, glory belongs to God.
Nasema utukufu ni kwa Mungu.
If you accept Jesus Christ to be your Lord and Savior without passing any religious church,
Kama umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako pasipo kupitia kanisa lolote la dini, hongera.
congratulations. But as we know,
Lakini sisi tunajua
we went through judgment.
tumepitia hali ya kuhukumu.
We know it.
Tunafahamu
The DNA is disturbing us
vinasaba hivyo vinatutesa, vinatusumbua,
as it was to Apostle Paul.
kama ilivyokuwa kwa Mtume Paulo.
God, that's why he teach more
Ndio maana Mungu alimfundisha sana kwa habari ya neema, kwa habari ya neema, kwa habari ya neema, kwamba yamtosha.
about the grace, about the grace, about the grace that is sufficient. Teach, pray for one another, encourage one another.
Fundisha, ombeaneni, tianeni moyo.
Why should not love to learn if the Bible is telling us
Kwa nini tusipende kujifunza kama Biblia inatuambia Roho Mtakatifu
that the Holy Spirit, he carried all the knowledge of God?
amebeba maarifa yote ya Mungu?
Love,
Upendo,
patient,
uvumilivu,
perseverance,
ustahimilivu,
praise hallelujah, repentance,
toba,
humility, kindness,
utu, utu wema,
all is from the heart of God.
yote yanatoka katika moyo wa Mungu.
It's good us as a Christian to keep searching ourselves.
Ni vizuri sisi wa Kristo kujichunguza wenyewe.
Are we wake up in one another?
Hivi je, tunaamshana sisi kwa sisi?
What do I mean wake up in one another?
Inamaanisha nini kusema kuamshana sisi kwa sisi?
Because the Holy Spirit, another work inside us,
Kwa sababu Roho Mtakatifu kazi yake nyingine ndani yetu
is to wake up us when we are falling down.
ni kutuamsha tunapoanguka.
Are we falling? Are we wake up one another here?
Lakini je, tunaamshana sisi kwa sisi?
It's a lovely word.
Kwa neno lenye upendo na neno la huruma na neno lenye upendo.
It's a humility word. It's a lovely word. Kindness word. Are we wake up to one another?
Lakini je, tunaamshana
Like a Samaritan man.
kama yule Msamaria mwema?
Are we wake up in one another?
Je, tunaamshana sisi kwa sisi?
Because that is the mind of God inside the Holy Spirit.
Kwa sababu hiyo ndio fikra ya Mungu ndani ya Roho Mtakatifu.
But we must wake up to one another,
Lakini lazima tuamshane sisi kwa sisi, sio kuhukumiana sisi kwa sisi.
not condemning one another. The church is wake up one another because the leader of the church is the Holy Spirit.
Kanisa ni kwa ajili ya kuamshana, kwa sababu kiongozi wa kanisa ni Roho Mtakatifu.
But what the mind of God inside the Holy Spirit?
Lakini fikra ya Mungu ndani ya Roho Mtakatifu ni ipi?
There are any place written that the Holy Spirit dwells in us, he came to judge us?
Je, kuna mahali popote pameandikwa Roho Mtakatifu amekuja ndani yetu ili kutuhukumu?
Eh? Is there any place?
Je, kuna mahali popote?
No. But be obedient to learn when he's teaching you.
Lakini uwe mtii na kujifunza anapokufundisha.
Because the teaching of the Holy Spirit inside us is to stay away from any kind called sin.
Kwa sababu mafundisho ya Roho Mtakatifu ndani yetu ni kwa ajili ya kutufanya tukae mbali na chochote kinachoitwa dhambi.
It cannot even give up.
Hawezi kabisa kukata tamaa.
He cannot say like this.
Hawezi kusema hivi.
I mean, it's just an example.
Namaanisha ni mfano tu, mfano tu.
It's just an example. Right?
Sawa eh?
I'm putting just an example.
Natoa tu mfano.
Okay, come, Dafroza. Can you come?
Dafroza njoo.
Mshike tu. She's not your wife.
Sio mke wako.
God loves you. You are doing well.
Mungu anakupenda, unafanya vizuri.
You're doing well, my daughter.
Unafanya vizuri.
My daughter, you are doing well. It's good.
Binti yangu unafanya vizuri.
Enjoy the moment.
Furahia huo wakati.
No.
Hapana.
Holy Spirit will come.
Roho Mtakatifu atakuja?
No, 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 Daf, no, it's not good.
Hapana, Dafroza sio vizuri.
No, it's not good. No, it's not good.
Sio vizuri.
No, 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 it's not good.
Sio vizuri.
First we do this. No, it's not good.
Atakwambia sio vizuri.
You know, God loves you so much.
Unajua Mungu anakupenda sana eh?
This is a husband of someone.
Huyu ni mume wa mtu.
He may not talk to maybe to her, him. He may talk even to her.
Anaweza asizungumze na huyu mwanaume.
He may use any leader of the church. He may use any Christian.
Anaweza kumtumia kiongozi yote wa kanisa au Mkristo yeyote tu.
No, it's not good. God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
It's not good.
Sio vizuri.
Go repent. Just ask God mercy.
Nenda ukatubu.
God loves you so much.
Omba rehema za Mungu. Mungu anakupenda sana.
Your future is bright. You have your own lovely husband.
Wewe una mume wako mpendwa.
God will give you.
Mungu atakupa.
Just be patient.
Uwe mvumilivu tu.
That's the Holy Spirit.
Huyo ndio Roho Mtakatifu.
And he will make sure, even this man, even though he's not born again, he will make sure he's receiving salvation.
Na atahakikisha huyu mtu mwanaume ingawa hajaokoka atahakikisha
He's receiving what? He's not going to say, this is a killer. This one is a killer.
aseme huyu ni muuaji.
This is a... No, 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 no.
Hapana.
He will make sure he's meeting with Deo.
Atahakikisha anakutana na Deo.
He will accept Jesus Christ. He keep teaching all that is not good.
Atampokea Yesu Kristo na kumfundisha mambo yote ambayo sio mazuri.
Check yourself.
Hebu jichunguze mwenyewe.
Holy Spirit is inside you.
Je, Roho Mtakatifu yuko ndani yako?
Check yourself.
Jichunguze mwenyewe.
Holy Spirit is inside you.
Je, Roho Mtakatifu yuko ndani yako?
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
This is a very important thing to keep learning.
Hili ni jambo la muhimu sana. Kuendelea kujifunza, kuendelea kujifunza
To keep learning under the presence of the Holy Spirit.
katika uwepo wa Roho Mtakatifu.
It's not for the benefit of anyone.
Si kwa ajili ya faida ya mtu yeyote,
It's for the benefit of our great destiny.
ni kwa ajili ya faida ya hatima zetu zilizo kubwa.
Remember, when you die, you cannot die with all of your family
Kumbuka, ukifa hautakufa na familia yako yote, utakufa peke yako.
alone. So it's all about you loving to learn from God.
Kwa hiyo ni jambo linalokuhusu wewe kupenda kujifunza kutoka kwa Mungu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.